Fahamu nafasi yako ya kupata pesa na Dr. Shafi The Don. Mimi naitwa AnaniasEdgar. Siku ya leo tunaangazia jinsi ya kutambua riziki yako ipo upande gani kwa hisani kubwa ya Dr. Shafi The Don. Unaweza kumpigia Dr. Shafi The Don kupitia simu namba yake. Anza na alama ya kujumlisha 255 69 20 07 575. Au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram. Anatumia Don_Shafineyz. Hebu twende pamoja. Pesa inatambulika kama nyenzo kukuwezesha kupata kitu au huduma. Lakini kwa watu wengine huchukuliwa katika tafsiri tofauti. Kwa wengine pesa kwao huwa ni ulinzi na furaha. Na kwa wengine pia huwa ni starehe au njia ya kumaliza matatizo alionayo huyo muhusika. Anasema Dr. Shafi The Don. Lakini kuna upande mwingine wa pesa. Ni namna gani unaweza kuipata au kuivuta ije kwako? Hujawahi kusikia watu wakisema, kwa nini fulani anatengeneza pesa nyingi kuliko mimi na wakati tumezaliwa tarehe moja na nyota yetu ni sawa? Pamoja na kwamba nyota yako inachangia pakubwa katika kupata pesa au tajiri, kuna mambo mengine yanaweza kuwa mchango mkubwa sana katika kupata pesa. Kwa mfano, sehemu ulipozaliwa, elimu yako, makuzi ya wazazi wako, pamoja na mambo mengine ni mojawapo ya mambo ambayo yanachangia wewe kuwa na uchumi mzuri au kivutio cha pesa, anasema Shafi The Don. Wakati mwingine sio wewe tu, hata mimi huwa najiuliza. Ni kwa nini watu wanaozaliwa tarehe moja, mwezi mmoja, lakini huwa wanatofautiana? Mwingine tajiri na mwingine maskini au hana chochote. Choka mbaya. Waswahili tunamuita balanjuna. Buza kwa Mpalange wanamuita scraper. Bwana we. Kwanza kabisa jina lako ni muhimu sana. Kama ilivyo tarehe yako ya kuzaliwa katika kukusaidia wewe kupata pesa. Mfano, unampa mtoto jina matatizo, shida au taabu na kadhalika. Unadhani nini kitatokea? Jina huwa linaweza kubadilishwa lakini tarehe ya kuzaliwa haibadiliki, kama ilivyo mshale wa compass ambao saa zote huwa unaelekea kaskazini. Hii ndiyo sababu kila tarehe lazima iwe na maelezo yake ya namna ya kufanya ili kuweza kupata mafanikio. Mfano, hata ukiwa umezaliwa tarehe moja na mtu mwingine, hamwezi kuugua ugonjwa mmoja au kuoa tarehe moja na wala kuweza kupata mafanikio wakati mmoja. Kwa hivyo tofauti zilizopo za namna kupata pesa ni lazima zieleweke. Sasa basi turudi kwenye hoja ya msingi. Unaijua nafasi yako ya kupata pesa? Sikiliza hii. Ikiwa umezaliwa tarehe moja, tarehe 10, 19, 29 ya mwezi wowote ule, au kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa ikiwa jina lako limeanzia na herufi A, J na S, wewe tabia zako kwa ujumla ni kwamba unazichukulia pesa kama njia ya kumaliza matatizo yako, au njia ya kuinua jina lako, hadhi yako, au nafasi yako kimaisha na katika jamii. Njia nzuri ya kwako kupata pesa ni kwa kujiingiza katika nyanja au kazi ambazo ni mpya na halisi, au za uhakika, kwa maana ya kufanya biashara mpya, kuwa na miradi mingi kwa wakati mmoja, au huku ukiwa unafanya kazi unafanya biashara pia. Dr. Shafi The Don anasema, kama ilivyo tarehe yako ya kuzaliwa, unatakiwa uwe na mamlaka juu ya wengine kwa maana ya kwamba uwe wewe ndiye mmiliki wa shughuli. Kama kampuni basi iwe yako mwenyewe na sio kuajiriwa au kutumwa. Jitegemee, jitume na uwe ni wewe. Jaribu kuwa na hisia au mawazo kufanikiwa na mara kwa mara, buni njia tofauti za kupata pesa tena nyingi. Jaribu kuwa mwaminifu na kopa katika taasisi zinazoeleweka. Miezi ya Februari, April na Agosti ndiyo miezi yako ya mafanikio.
Katika utekelezaji wa shughuli zako jaribu sana kuwa makini na mfuatiliaji wa mambo yako, usiwaachie wengine. Tahadhari katika miezi ya Januari, Mei na Oktoba. Hii siyo miezi mizuri kwako, usikope wala kukopesha au kuanzisha shughuli yoyote kipato katika miezi hiyo. Utakula hasara, shauri zako. Waliofanikiwa katika kipengele hiki ni wafuatao. Namba 1 ni Dolly Parton. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Wa pili ni Rod Stewart. Alizaliwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1945. Wa tatu ni Lee Marvin. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 1964. Wa nne ni Jacqueline Kennedy. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1926. Wa tano ni Lisa Marie Presley. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1929. Wa sita ni Bruce Willis. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa tatu mwaka 1955. Wa saba ni Evander Holyfield. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 1962. Wa nane ni Henry William Bill Gates. Alizaliwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 1955. Wa tisa ni Teddy Turner. Alizaliwa tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 1938. Hawa wote walitumia kanuni hizo na wakafanikiwa maishani. Sasa basi tuingie katika kuangalia watu wa kundi lingine. Ikiwa umezaliwa tarehe 2, 11, 20 na 29 ya mwezi wowote ule, kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa ikiwa jina lako limeanzia na herufi B, K na T, wewe huwa unakuwa na aibu sana katika utafutaji wa pesa, hasa katika shughuli zako mwenyewe. Njia nzuri kwako kupata pesa ni kwa kuhifadhi kidogo kidogo kwa muda mrefu. Kwa upande wa nyota yako, huwezi kupata pesa nyingi kwa wakati mmoja. Na huwa zinakuja ukiwa unajishughulisha na shughuli zinazohusiana na jamii, mambo ya ubunifu, mbinu na mipango ya watu ambao mnaelewana au wako tayari kushirikiana na wewe. Hiyo itakuongezea spidi ya wewe kupata pesa. Jiunge katika kusaidia watu, hiyo itakuletea faida ya kifedha baadaye. Biashara ya kununua na kuuza itakupa faida kubwa sana. Shughuli zako za kipato kubwa zifanyike kwa ushirikiano na watu waliozaliwa mwezi Januari, Mei, Julai na Oktoba. Kuwa na tahadhari kukopa pesa au kujiingiza katika biashara miezi ya April, Novemba na Januari. Dr. Shafi The Don anasema, waliofanikiwa ambao ni mamilionea katika kipengele hiki, wa kwanza ni Oprah Winfrey. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 1954. Wa pili ni Michael Jackson. Alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 1958. Wa tatu ni Spike Lee. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 1957. Wa nne ni Candy Crawford. Alizaliwa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 1966. Wa tano ni Andre Agassi. Alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 1970. Umenipata mpaka hapo bangosha? Ikiwa umezaliwa tarehe 3, tarehe 12, 21 na 30 ya mwezi wowote ule, kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa, basi ikiwa jina lako limeanzia na herufi C, L na U, wewe ni mtu ambaye huwa unaishi kwa wakati huo uliopo, kwa maana unatumia unachokipata kila kinapokuja. Hali hii inakufanya utumie hata akiba yako ulionayo au mtaji wako ulionao. Njia nzuri ya kukufanya uwe na pesa nyingi ni kujidhibiti. Ukifikiria makubwa basi utafanikiwa pakubwa. Neno kushindwa lisiwe lako. Ukiwa na tabia kujiamini utafanikiwa sana. Kopa, kuwa mwaminifu na lipa madeni yako kwa wakati. Muda mzuri wa wewe kupata pesa ni mwezi March, Mei, Oktoba na Disemba. Miezi ambayo unaweza kupata matatizo ya kifedha ni mwezi wa Februari, Juni, Agosti na Septemba. Na kama darasa limekuacha wewe, mpigie tu Dr. Shafii The Don mwenyewe kwa namba hizi 069 20 07 575 au mfuate Instagram kwa jina la Don_Shafineyz ili kujua mambo mengi zaidi. Japo ni mtu bize sana sana. Waliofanikiwa ambao ni mamilionea kwa kipengele hiki. Wa kwanza ni Bill Cosby. Alizaliwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 1937. Wa pili ni Mike Tyson. Alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka 1966. Wa tatu ni Eddie Murphy. Alizaliwa tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 1961. Wa nne ni Mel Gibson. Alizaliwa tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 1956. Wa tano ni Tiger Woods. Alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka 1975. Ikiwa umezaliwa tarehe 4, 13, 22, 31 ya mwezi wowote ule, au kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa, ikiwa basi jina lako limeanzia na herufi D, M na V, wewe ni mmoja ya watu ambao unaweza au unapata pesa zako kwa wingi sana katika njia ambazo si za kawaida. Kuna wakati unaweza ukawa na pesa nyingi sana na kuna wakati pia unakuwa huna kitu kabisa. Unaweza kuwa tofauti na pesa, lakini una njia nyingi za kuzitumia unapozipata. Ili kuhifadhi hizo pesa, unatakiwa uwe na rekodi nzuri ya fedha, bajeti nzuri na matumizi yako yaendane na kipato chako. Unapofanya manunuzi, jaribu kuomba punguzo la bei. Nunua vitu vya bei ya chini na utapata maendeleo makubwa katika pesa. Biashara na masuala ya kipato yafanyike mwezi wa Februari, Juni na Agosti. Miezi mibaya kwako kifedha ni mwezi wa Januari, Mei na Oktoba. Uiogope kama ukoma. Waliofanikiwa ambao ni mamilionea kwa kipengele hiki ni hawa. Wa kwanza ni Steve Wonder, alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1950. Wa pili ni Clint Eastwood. Alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 1966. Wa tatu ni Wesley Snipes. Alizaliwa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 1962. Wa nne ni Naomi Campbell. Alizaliwa tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 1970. Wa tano na wa mwisho ni Dennis Rodman. Alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 1964. Ikiwa umezaliwa tarehe 5, 14, 23 ya mwezi wowote ule au kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa, basi ikiwa jina lako limeanzia na herufi E, N na W, wewe ni mtu ambaye unapenda kuishi kwa wakati, kwa maana ya kutumia kilichopo chote kulingana na hali yako. Hali hii au tabia hii ulionayo huathiri sana kipato chako. Huna tabia nzuri ya kuhifadhi fedha. Wewe ni mtu ambaye unaweza kupata fedha kwa kufanya majaribio, yani bila kuwa na tahadhari na kwa kubahatisha. Shafii anasema ukiwa na shughuli zaidi ya moja, inaweza kukusaidia sana kupata pesa za ziada. Kwa vile namba 5 ni namba ya habari na matangazo. Jitangaze sana kupitia radio, television na magazeti, utapata mafanikio makubwa sana. Ukikumbuka kujilipa wewe kwanza kabla hujawalipa wengine, utaona kipato chako kitakuwa sana kwa haraka. Mafanikio yako ya kipesa huwa yanapatikana sana mwezi wa Februari, Mei na Juni. Na miezi mibaya kwako kipesa ni mwezi wa Januari, Machi na Disemba. Waliofanikiwa ambao ni mamilionea kwa kipengele hiki ni kama wafuatao. Namba 1 ni Julio Iglesias, alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 1944. Wa pili ni Michael Caine, Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1933. Watatu ni Prince Charles. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 11 mwaka 1948. Wanne ni Quincy Jones. Alizaliwa tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 1933. Watano ni Colin Powell. Alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 1937. Watu wa namba 6. Ikiwa umezaliwa tarehe 6, 15 na 24 ya mwezi wowote ule, au kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa, ikiwa jina lako limeanzia na herufi F, O na X, njia nyepesi kwako kupata pesa ni kujituma, kuwajibika kwa matendo yako, kwa maana mafanikio kiasili yanakuwa yako. Kukosa kwako ni jambo la kawaida, na mapingamizi kwako iwe ni changamoto kujituma zaidi na sio kukata tamaa. Njia nyingine ulionayo ya kupata pesa ni kuwa una hisia ya thamani. Unajua thamani ya pesa. Unapokuwa unafanya biashara, yaani biashara iko damuni. Unaweza ukamuuzia mtu kitu hata kama hakitaki, lakini pia uko vizuri sana katika kubargain business. Kwa vile namba hii ni ya ushirika au ushirikiano, utafanikiwa sana ukiwashirikisha wenzio katika mambo yako. Kamwe usifanye mambo yako peke yako. Hata hivyo, fikra za kutofanikiwa au kuwa na wasiwasi kwamba watu watakufikiriaje zinaweza kukuzuia usipate utajiri. Fanya masuala ya kipesa mwezi wa Machi, Mei, Julai na Oktoba. Jaribu sana kuepuka miezi ya Februari, April na August. Waliofanikiwa ambao ni mamilionea kwa kipengele hiki. Namba 1 ni Sylvester Stallone au Rambo. Alizaliwa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 1944. Leo tunatembea na elimu ya kumiliki pesa tu na Dr. Shafi the Don Mwanzo Mwenga. Sasa wewe ukisinzia, shauri yako. Sisi tunaendelea bana na namba 7. Ikiwa umezaliwa tarehe 7, 16 na 25 ya mwezi wowote ule, au kama hujui tarehe yako ya kuzaliwa, ikiwa basi jina lako limeanzia na herufi D, M na V, wewe ni mtu ambaye pesa zako hupatikana polepole na umakini mkubwa. Ili kupata hayo mafanikio ya kipesa, unatakiwa uwe na uelewa mkubwa katika utafutaji wa pesa. Kwa maana kwamba uwe unajua unafanya nini au unataka kufanya shughuli gani katika kutafuta pesa. Jambo hilo litakusaidia sana katika kujua pesa utazipataje. Katika utafiti usio rasmi wa mamilionea uliofanywa na Dr. Shafi the Don, ni kwamba hakushangaa sana kuona kwamba wale wote waliozaliwa katika namba 7 wamekuwa ni watu wa nyuma nyuma tu au wenye aibu katika utafutaji pesa. Hasa ikizingatiwa kwamba namba 7 ni namba ya kiroho na kimungu na sio ya kidunia, anasema Shafi the Don. Ukitaka mafanikio ya kipesa ni lazima uwe mbunifu na utambuzi wa nini unataka. Hali hiyo itakusaidia sana kuvutia mambo yote ambayo yatakuingizia pesa. Yaweke pembeni na kamwe usiyaone kabisa yale yote ya kidunia ambayo yanaweza kukusababishia wewe kupoteza fedha hata zikiwa kidogo. Tumia mbinu zako na uelewa wako ambao umeupata kwa miaka mingi. Ukiwa katika hali hii, itakusaidia sana kuweza kupata mafanikio. Kwa vile dunia ya sasa ni ya sayansi na teknolojia, tumia uwezo wako katika mambo hayo na utaona mafanikio makubwa. Muda mzuri wa wewe kufanya biashara ni miezi ya Mei, Julai na Agosti. Na miezi mibaya ya kifedha kwako ni Januari, April na Novemba. Waliofanikiwa ambao ni mamilionea kwa kipengele hiki. Wa kwanza ni Kareem Abdul-Jabbar. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 1947. Wa pili ni Sean Connery. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 8 mwaka 1930. Wa tatu ni Madonna. Alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 1958. Wa nne ni Will Smith. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 1968. Wa tano ni Elton John. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 1947.
Wa sita ni John F. Kennedy Jr. Alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 1960. Wa saba ni David Copperfield, alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 1956. Wa nane ni Nicolas Cage, alizaliwa tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Kwa leo ngoja nikuachie hapo. Tukutane tena katika mwendelezo wiki ijayo. Unajua nini? Dr. Shafi The Don anasema, huwezi kuibadilisha jana yako kwa sababu tayari imeisha pita. Ila unaweza kufanya kila juhudi ili kuibadilisha kesho yako kwa kuishi kwa kuitambua nyota yako, inataka nini na wewe ni nani. Vitu gani uviepuke. Siku yako ya mikosi ni ipi ili uikwepe. Na namba yako ya bahati ni ipi ili uibuke na mafanikio tele. Asalamu alaikum. Mimi naitwa AnaniasEdgar.